Uwanja wa Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi kwa ajili ya kufanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo Football Club, mchezo ambao utachezwa siku ya kesho tarehe 3 mwezi wa 5 2023 majira ya saa 1 za usiku. Na hapa ni nje ya dimba la Majaliwa kama vile ambavyo unaweza kushuhudia mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia na wadau mbalimbali wako hapa kuweza kushuhudia Simba Sports Club wakiwa wanawasili na ikiwezekana waone kabisa wakiwa wanafanya mazoezi. Unaweza kuona hapo basi hilo la Simba likiwa limebeba wachezaji, lakini pia benchi la ufundi kwa maana wa viongozi wa Simba Sports Club wakiwasili katika uwanja wa Majaliwa wilayani Ruangwa mkoani Lindi kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo Football Club, ambao Namungo atakuwa ni wenyeji wa mchezo huo ambao utachezwa siku ya kesho tarehe 3 mwezi wa 5 2023 majira ya saa 1 za usiku. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends na sisi ni Mpenja TV. Kawaida yetu tunazungumza michezo, tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Unaona hapo watoto hawa wakiwa ni wengi kwa kweli wanashangilia. Na hii ni baada ya kuwaona Simba Sports Club. Njoo. Nani? Hii ni staili ya nani ya kushangilia?
Sako!
Anafanyaje? Hiyo inaitwaje hiyo?
Nyunyizo!
Acha bana.
Kunyunyiza tu. Namungo hawatoki kesho.
Kwamba Namungo afanyaje?
Hawatoki kesho. Wanatoka.
Kwa nini hawatoki?
Hawashindi Baleke, Baleke ndo mchezaji.
Njoo kwa hapa basi, sogea kwa hapa. Mwacheni aongee, anaongea mmoja mmoja. Leo mimi nazungumza na watoto jamani. Hapa ameshuhudia chama lao Simba Sports Club wakiwasili hapa kufanya mazoezi yao ya mwisho kabisa, lakini unasikia mwingine anakuambia hapana. Ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Naitwa Imani Bakari Isa.
Ulikuwa unafurahia sana kuona basi la Simba likiwa linapita hapa kuingia ndani uwanjani.
Ndiyo. Ni kwa sababu kuna mchezaji ninaompenda Baleke, mshindaji bora wa Simba, na Sakho na Kanute, Chama.
Na Mayele. Unawapenda? Mwacheni kwanza. Kila mtu ataongea, subirini. Achana nao bana, wewe ongea tu na mimi. Unapenda kina Baleke. Kwa nini wao? Na unaamini nini kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Namungo?
Naamini kwamba Namungo hawatatoka kwa sababu Simba kuna forward wao anaitwa Baleke. Huyo forward muache tu.
Wewe yani aachwe kabisa.
Aachwe kabisa na
Kibu, wewe usimvute mwenzio, mwache. Ehe, na Kibu
asitoke. Kibu acheze kesho na Sakho na Kanute. Na Inonga acheze kesho.
Sawa, unasema. Sasa nyamazeni msikie kelele tu.
Bizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.